Wanasema unaweza ukalala na bundi alafu bado ukaamka mwenye bahati. Ni misemo tu ambayo imekuwa ikitumika ama misemo ambayo iliwahi pia kutumika na wazee wetu wa zamani. Inawezekana ikawa hivyo kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye ishu ya mavazi pia imeendelea kuchukua nafasi. Amesema kuwa hatomshangaa kocha mkuu wa Simba kama ataamua kuendelea kuvaa mavazi meupe. Umeelewa vizuri, kama nguo nyeupe ambazo amekuwa akizivaa. Kwa nini? Alafu kuna uhusiano gani kati ya kulala na bundi alafu bado ukaamka na bahati? Bundi anaingiaje? Karibu sana na jiunge na sisi kupitia hapa Voice Kitaa TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi kila siku na kila wakati. Basi jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo kliki kengele ama alama ya kengele. Hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweka taarifa zetu mpya kupitia kwenye kifaa ambacho unakitumia, basi utataarifiwa, itakuja kama ujumbe mfupi kupitia kwenye kile ambacho utakuwa unakitumia kuweza kufuatilia, iwe ni smartphone ama iwe ni laptop ama chochote ambacho kina uwezo wa kuweza kuingia internet ama kuingia kwenye mtandao huu wa YouTube. Karibu sana ni kufungulia taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Mkongomani kocha mkuu Mwinyi Zahera Papa yeye mwenyewe anasema kwamba kama kocha mkuu wa Simba, namzungumzia Patrick Aussems, ataendelea kuvaa mavazi meupe, hawezi kumshangaa kwani ni maamuzi yake. Patrick Aussems ambaye ndiye kocha wa kikosi cha Simba ambaye amekuwa na kikosi hicho na aliweza kukipa mafanikio kwa msimu uliopita, amekuwa anapenda kuvaa mavazi meupe akiamini kwamba yanabeba bahati ya ushindi. Na hiyo imelinganishwa hata kwenye ile siku ama kwenye ile maadhimisho ama sherehe za wiki ambayo Simba alikuwa akiadhimisha. Anazungumzia Simba Day ambayo alikuwa akifikisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwa tamasha hilo. Kocha huyo pia alionekana akiwa amevalia vazi jeupe, anazungumzia kwa upande wa shati ambalo alikuwa amelivaa kwenye uwanja wa Taifa. Kwa hiyo timu yake pia ikaweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Power Dynamo. Zahera amesema kuwa kwa upande wa mavazi, kama yeye anapenda kuvaa mavazi meupe akiamini ana bahati, hilo ni juu yake, kwani kila mtu ana maamuzi yake. Kwa sasa nami nina maamuzi yangu. Kama msimu uliopita nilikuwa nina mavazi yangu ambayo yalikuwa yananitofautisha na wengine. Kama ilivyo upande wa magari, ninaweza kutumia Mercedes Benz na asinipangie mtu, amesema kocha mkuu, namzungumzia Papa Mwinyi Zahera kuhusiana na ishu ya mavazi. Hivi unaamini ama inakuwaje? Hebu niambie kama kwenye hichi kitu ama kimekuwa kina make sense ama ni vipi? Kwa sababu kwa upande wa wachezaji, wapo baadhi ya wachezaji pia wamekuwa wakiamini kwamba namba fulani ama ile jezi ambayo inaivalia pengine labda namba 20, anaamini ndio namba ambayo ina bahati kwake. Kwa hiyo kila ambako ataenda kucheza ama akihamishiwa klabu nyingine, basi atapenda kuweza kuivalia jezi hiyo akiamini kwamba ndio jezi ambayo hiyo namba ina bahati. Nafahamu iko hivyo, na baadhi ya wachezaji pia wamekuwa wakiamini kuhusiana na swala hilo. Sasa vipi, inaonekana sasa hivi pia imeanza kwenda kwa makocha na ni kitu ambacho kimeanza kwenda trendi ama kinaanza kuzungumziwa sana kuhusiana na ishu ya mavazi na kuamini kwamba ndiyo chachu ya ushindi ama kuweza kufanikiwa. Kwa Patrick Aussems ndio hivyo, inatajwa kwamba anaamini kwamba nguo nyeupe ama mavazi meupe ndio alama ya ushindi ama inaashiria ushindi. Kwa hiyo anapokuwa amevalia mavazi hayo basi huenda akapata ushindi. Mwinyi Zahera msimu uliopita alisema kwamba mavazi aliyokuwa akiyavalia ndio yalisababisha yeye kuweza kushindwa kupata ubingwa ama klabu ya soka ya Yanga kushindwa kuweza kupata ubingwa. Sasa mimi sifahamu chochote kwenye hili, ningependa pia kusikia kutoka kwako ama maoni yako ni yapi kwenye issue hii ambayo inazungumzwa, mavazi pamoja na soka, kuna uhusiano upi ama unafikiri kina make sense kitu ambacho kinazungumzwa na vitu vingine ambavyo pia tunaviona vinatokea ukilinganisha na vinavyozungumzwa? Je, matokeo yanakuwa hivyo ama yanakuwa tofauti? Hayo maoni nitayapitia alafu nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia.
Andikia. Nikukaribishe tu, kama ni kwa mara ya kwanza basi umetufuatilia, jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo kubonyeza alama ya kengele ambayo hii itakuhakikishia kuweza kupata taarifa zetu popote pale ambapo utakuwepo. Ili mradi tu kifaa ambacho utakuwa unakitumia basi kiwe kina uwezo wa kuweza kuingia internet na kuweza kuingia kwenye mtandao wa YouTube, basi utakuwa huru kabisa kuweza kufahamu kila ambacho kinaendelea. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu wa karibu ni ruksa pia, usimnyime raha ama usimnyime uhondo wewe kuweza kupata taarifa na kufahamu vitu vingi ambavyo vinaendelea. Jiunge na sisi, lakini pia uweze kufanya biashara na sisi kwa kukuza biashara ama bidhaa yako kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi kupitia kwenye email, tuandikie tu ya voicekitaatv@gmail.com. Asante na heshima kwa wote ambao wanatufuatilia. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nakutakia wakati mwema.